Na kwa vile kuna watu wamezoea kutusemea, wacha sisi tujisemee. Kutoka jana kumekuwa na uvumi hapa, naibu wa rais, watu wamekuwa na wasiwasi ati ya kwamba leo wakikuja kuna fujo, watu watapigwa, mkutano hawezi fanyika. Mimi niseme kwa niaba watu ya Kiambu, sisi ni watu wa amani, ama namna gani? Na sisi ni watu wajua kujipanga, ama namna gani? Na tulisema hatupangwi, hatupangwi. Na sasa kwa hivyo, naibu wa rais, wewe uko karibu kabisa, anytime tufanye mambo yetu hapa na tuendelee. Naibu wa rais, watu wamekuwa wanasema ati sisi kwa hii uchaguzi watu wetu hawatatokea, kwa hivyo kura yetu haiwezi kutosha kushinda ule mzee wa kitendawili. Nĩmũkoimĩra tũthure mũthuri ũyũ? Nĩmũkoimĩra? Thuraku thuraku, mũthuri ũyũ athiĩ State House direct. Sasa niwaambie ambao wamekuwa wanafikiria ya kwamba serikali ambayo inakuja ati ni serikali ya kuoneshwa kufanya kazi, wajue ile kazi ya Jubilee kutoka mwaka wa 2013 mpaka sasa ilipangwa na huyu mzee. Wakati mlisikia yale maendeleo na mambo ingine, hiyo akili ilikuwa hapa. Na kwa hivyo ile serikali tunatengeneza, ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũrĩ hamwe andũ aitũ. Ruto eh!